Yaani sitaki kuamini kabisa, risasi ndio zinapaa sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Na asilimia kubwa sana ya watu wameshapigwa sana risasi. Sawa. Mimi binafsi yangu na watu kadhaa ambao naweza nikashare na nyie kwenye mtandao ambao wamepigwa risasi mbele yangu na wengine walikuwa karibu yangu, yani risasi zilikuwa zinatukosa wengine zinawapata wengine. Sawa. Kwa hiyo sio vitu vya uongo, sio vitu vya mchezo. Risasi zinaruka sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Shukrani sana. Shukrani sana.
Yaani wange
This beautiful lady, not gonna mention your name.
Ile ni yupi? Oh, gari lao liko mbali. Umeona? Yaani hapo na kuwasaidia mchezo na ndoo ya maji. Hoteli Road.
Oh, tunataka kuuliza wale ndugu zetu ambao walikuwa wanamuunga mkono Captain Tesha kutoka huko JW wako wapi? Maana inakuwa ni kama usaliti, wazee wanatuonea, wanatupiga, wanatuua. Wameshapiga watu kadhaa risasi, mimi nimeona watatu, mmoja ameshakufa. JW mnafanya nini kweli? Mnakubali kutuacha JW kweli? Wazee wenu si machali wadogo, hatuna mafunzo, tunateketea road kwa ajili yenu. Kuna watoto wenu wazee tunawapambania, angalieni hili jambo.
Angalieni hili jambo wazee, tukipata nguvu yenu kidogo watoto wenu wanaishi vizuri mazee. Oa JW, mimi na imani kuna mkuu mmoja pale amenisaidia pale, tumemuona amesema anarudi. Yule jomba amenibeba mbele ya boneti, nimemkubali yule ni mwamba yule. Tusubiri tuone tu kidogo, JW msiangushe.
Mandela Road maeneo ya TOT. Hii ni Tabata Mwananchi kumenuka. Kama mnavyoona mwananchi kumenuka. Kumenuka. Kama mnavyoona kumenuka, hii ni Mandela Road Tabata Mwananchi. Tunaenda maeneo ya TOT. Kwa mabango hayo. Dudi lazima uawe. Haya, yuko wapi? Awepo Tanzania.
Na wenyewe wanapopiga manani yao wao ndo wanazidi kunani watu hasira.
Hii kama mnavyoweza kuona jamani, hiyo ni Mbeya, yani hiyo ni Mbeya Kabwe, yani Mbeya Kabwe stendi. Yani hawaelewi la mtu kama mnavyoweza kuona jamani, ni vurugu hizo za miavuli na zidi kupepea, watu hawaelewi, watu wanazidi kukimbia, watu wanapata taharuki kama unavyoweza kuona, yani watu wanakimbia speed speed jamani, kimenuka huko. Yani ni kimenuka. Yani cheki maduka ya watu jinsi yanavyokuwa yanapigwa pigwa, yani aisee, ni hatari.
Ni mazako napigwa risasi? Wewe msilie, msilie. Tulia, msilie. Wewe msilie. Hiyo risasi imepita wapi?
Imempiga, imeingia ndani, haijatoka bado, imekaa ndani bado haijatoka.
Imemlengea wapi? Imepitia wapi?
Hamna, mlangoni alikuwa ameingia ndani ndio ikamkuta hapo mlangoni. Wamekuja kumpigia huku ndani.
Ah, wameshuka wametembea mpaka huko ndani.
Wamekuja huku mitaa ya hapa hivi wakampigia hapa mlangoni kabisa, wanavona damu zimechirizika, ndio hapo hapo alipompigia.
Ah, ndio maana hapa pa kuna nini. Funga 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 chali yangu, simama.
Kwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili. Wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao amezaliwa na mama yetu. Na mwingine alikuwa ni maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam, alikuwa tu ndani muda wa jioni, akasema wacha nitoke nitafute chakula lunch hapa. Ile ametoka tu hivi kufika tu ndo anakaribia kuona barabara hivi, akashangaa amepigwa akaanguka. Hamna mtu aliweza kumchukua kwa sababu ya zile taharuki za kukimbia huku na kule. Mwili wake umechukuliwa na gari la serikali na mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Tuzungumzie wale ambao mlikuwa mmeketi pamoja, walikuwa na majeruhi kiasi gani?
Wao tuliwapeleka katika hospitali ya Muhimbili. Ndio huyo mwingine hajafungwa antena mpaka sasa hivi. Huyo mwingine ameshafungwa, yule alipigwa ya mkono ameshafungwa antena. Huyo mwingine bado anaendelea na matibabu, alivunjika paja. Na hatimaye hapo hapo maeneo ya Mkwajuni walikufa watu ambao ni zaidi ya 10, na zingine nao kilipu kama za watu wa tatu nilibahatika kuwachukua kwa mbali, walipigwa risasi hapo hapo muda wa saa 10 jioni, na muda huo kulikuwa hamna maandamano, maaskari walikuwa wanapita na kupiga risasi ovyo.
Na je, mmeruhusiwa kukutana nao wakiwa hospitalini?
Aliruhusiwa mtu mmoja, hawakutaka mtu mwingine wa familia aende, na yule mtu alikuwa kule ndani naye alikuwa anaandika message kwa siri, alikuwa hamruhusu kupiga simu wala kupokea simu. Tulikuwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili. Wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao tulikuwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili. Wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao amezaliwa na mama yetu. Na mwingine alikuwa ni maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam, alikuwa tu ndani muda wa jioni, akasema wacha nitoke nitafute chakula lunch hapa. Ile ametoka tu hivi kufika tu ndo anakaribia kuona barabara hivi, akashangaa amepigwa akaanguka.
Hamna mtu aliweza kumchukua kwa sababu ya zile taharuki za kukimbia huku na kule. Mwili wake umechukuliwa na gari la serikali na mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Tuzungumzie wale ambao mlikuwa mmeketi pamoja, walikuwa na majeruhi kiasi gani?
Wao tuliwapeleka katika hospitali ya Muhimbili. Ndio huyo mwingine hajafungwa antena mpaka sasa hivi. Huyo mwingine ameshafungwa, yule alipigwa ya mkono ameshafungwa antena. Huyo mwingine bado anaendelea na matibabu, alivunjika paja. Na hatimaye hapo hapo maeneo ya Mkwajuni walikufa watu ambao ni zaidi ya 10, na zingine nao kilipu kama za watu wa tatu nilibahatika kuwachukua kwa mbali, walipigwa risasi hapo hapo muda wa saa 10 jioni, na muda huo kulikuwa hamna maandamano, maaskari walikuwa wanapita na kupiga risasi ovyo.
Na je, mmeruhusiwa kukutana nao wakiwa hospitalini?
Aliruhusiwa mtu mmoja, hawakutaka mtu mwingine wa familia aende, na yule mtu alikuwa kule ndani naye alikuwa anaandika message kwa siri, alikuwa hamruhusu kupiga simu wala kupokea simu.
Hali ya wasiwasi imeendelea kushuhudiwa nchini Tanzania baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba, huku chama kikuu cha upinzani Chadema kikishtumu serikali kwa kuficha miili ya mamia ya watu waliouawa kati na baada ya uchaguzi. Mashuhuda wanasema baadhi ya miili ya watu waliouawa imefichwa ili kuficha idadi kamili, huku ripoti za vifo zikiripotiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Mbeya. Maandamano yalifanyika katika miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam, na hii leo mchana serikali ya Tanzania ilitangaza kuondoa amri ya kutotoka nje usiku, wakati huu raia wa Tanzania wakianza kurejelea shughuli zao za kawaida baada ya serikali kuondoa vikwazo vya usafiri na huduma za intaneti kurejeshwa. Kumbuka kuwa hatua hizi zilichukuliwa kufuatia maandamano kulipuka wakati wa shughuli ya kupiga kura katika maeneo kadhaa. Shirika la Human Rights Watch limekosoa vikali ukandamizaji huo na kuitaka serikali kuhakikisha uwajibikaji wa maafisa wa usalama na kuacha kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Vilevile, hali hiyo imeibua shinikizo la kimataifa, huku baadhi ya nchi zikiwemo Uingereza, Norway na Canada zikiripoti idadi kubwa ya vifo na kanisa Katoliki likieleza kuwa mamia ya watu wamepoteza maisha, ingawa hakuna idadi rasmi iliyothibitishwa.
Watanzania wenzangu, nashukuru sana, nashukuru sana ile mbaya. Umeona? Ile ushujaa jana tumeonyesha na bado. Sasa chenye tunakataa niyo kuambiwa tukae ndani saa 12 kama kuku, hatuwezi. Hiyo tumekataa pia nayo. Yani hiyo sasa ndo tutaonyesha focus ya hatari. Tunaingia kila sehemu sasa, bado kwa Mondi, tayari kwa Billnass, umeona tayari kwa Jux, bado kwa Mondi sasa.
Hawa ni wahanga.
Chukua video, chukua video.
Hawa ni wahanga, huyu kapigwa risasi.
Chukua video. Nafunga hii kitu hapa.
Unaona?
Huyu ni Mtanzania mwenzetu, kapigwa risasi ya mguu. Naona jamani hapa. Huyu hapa mwingine. Huyu hapa kapigwa risasi na yeye.
Kwa boda wanangu, kwa boda msaidie familia.
Askari ndo kakupiga.
Mwanajeshi au askari wa kawaida? Mwanajeshi askari wa kawaida. Eh?
Hawezi kuongea wanangu, msaidie mwanangu. Msaidie mwanangu.
Kimbize, mkimbize.
Mmoja mshikilie basi.
Mmoja kaenda nyuma.
Yeah, thank you for watching. I'm still receiving some new videos on the 5 dark days in Tanzania. So don't forget to subscribe, comment, share, and also you can send your videos. Yeah, I receive them with a lot of love and passion. Thank you for watching. Until next time. HERIE16M.